Akiongea katika mkutano na wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga, mkuu wa wilaya ya Iringa Veronica Kessy amesema kuwa wafanyabiashara wote waliokuwa wakifanya kazi katika maeneo ambayo sio rasmi sasa wanapaswa kwenda katika maeneo yaliyo rasmi yaliyopangwa ndani ya siku 7.
Wale wanaojiona wako juu ya sheria, vyombo vyetu viko kazini, vinafanya kazi, na tunatoa muda wa siku 7. Tumepata viongozi wapya wanaendelea kutekeleza majukumu yao. Hapa tumeshawaambia muondoke, mrudi kwenye maeneo yenu ya biashara. Zipo notisi ambazo tumezitoa kwa wale wenye chochoro kule, wapishe kwenye chochoro waende kwenye maeneo rasmi ya biashara. Kwa hiyo kuanzia leo wote kwenye vichochoro watoke, walioko eneo la mashine tatu watoke, waende kwenye maeneo rasmi ambayo yamepangwa ya kufanyia biashara.
Lakini naye katibu wa shirikisho la umoja wa machinga Tanzania Venatus Magayane amesema kuwa wamachinga wa manispaa ya Iringa wamechelewa kwenda katika maeneo yaliyo rasmi kutokana na viongozi wao waliokuwepo ambao kwa sasa wameondolewa.
Ukizunguka kwa machinga, machinga wana shida. Wapo watu waliokuwa wanawadanganya, wanawaambia tutawapa hili, mara wengine wanasema hapa hatujakaa vizuri tuandamane. Walikuwa ni kwa maslahi yao kimsingi, lakini jinsi tulivyoelewana nao kwa muda mfupi huu tutahakikisha upangaji unakwenda vizuri na kila mmoja atapata kizimba chake. Ambaye anajijua kwamba hana kizimba basi aje katika ofisi zetu. Mmesikia mkuu wa wilaya anatangaza ofisi hapa, atueleze alikuwa anafanyia wapi ili tuandike jina lake aweze kupata haki yake.
Tayari baadhi ya wafanyabiashara wadogo wamekwenda katika maeneo yaliyo rasmi, lakini bado kundi lingine lipo barabarani kwa kile kinachoonekana kufata wateja. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.